Ladies and gentlemen, karibu tena kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu kutoka kwa kituo chako nambari moja, kituo aminika cha Kenyan Media. Asante sana kwa kuendelea kunishikilia, asante sana kwa kuendelea kunisapoti kwa namna moja au nyingine. Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki. Karibu niweze kuwapasha yale ambayo yamejiri siku ya Jumamosi tarehe ni 26 mwezi ni wa 7 mwaka 2025. Timu ya Rigathi Gachagua ilikuwa upande wa Embu County, na Embu County ni mojawapo ya county ambazo ziko Mlima Kenya, na Embu County ni mojawapo ya county ambazo ziko Mount Kenya East, ambayo William Ruto anataka kugawanyana Mlima Kenya into two parts, ili Mlima Kenya West kipindi ambapo watamkataa aweze kubaki na Mlima Kenya East. Mlima Kenya East inajumlisha kaunti tatu: Meru County, tuko na Embu County pamoja na Tharaka Nithi. So hizo ndizo kaunti ambazo William Ruto anataka kuweza kusalia nazo, lakini Meru hakukaliki, William Ruto hatakikani. Embu William Ruto hatakikani. Tharaka Nithi hatuzungumzi. So Jumamosi ya tarehe 26 ilikuwa ni siku ya homecoming yake mbunge wa Manyatta ambaye ni Gitonga Mukunji, aswa baada ya kuweza kuteswa na serikali hapa na pale, kukamatwa, kufikishwa kizimbani, mahala ambapo serikali iliweza kumfungulia mashtaka ya ugaidi, wakisema kwamba aliweza kuchochea maandamano ya Sabasaba, alikuwa anawapea vijana pesa waweze kuandamana na kuweza kuharibu mali. So katika hii kanda, mpenzi mtazamaji, jinsi ambavyo mliweza kuona ama mmeweza kuona Wakenya wengi waliweza kufurika. Mimi kama Mr. Eagle Ezra ninaomba niweze kuwapitisha moja kwa moja ili tuweze kuangazia ni kipi ambacho kiliweza kujiri katika ziara hii ya Embu County, mahala ambapo vijana wa Rigathi Gachagua wanazidi kumwakilisha vizuri kabisa Rigathi Gachagua, licha kwamba Rigathi Gachagua hayupo nchini. Hii inaonyesha kwamba vijana hawa wanaendelea kuwasha moto, ha? Isije ikawa kwamba wanawasha moto kipindi ambapo Gachagua yupo na kipindi ambapo hayupo wanazima ule moto. Walikuwa wanaongozwa na deputy party leader wa chama cha DCP ambaye ni Cleophas Malala, wakiwa na mbunge Gitonga Mukunji, wakiwa na seneta wa kaunti ya Kiambu ambaye ni bwana okay, wakiwa na seneta wa kaunti ya Kiambu, seneta wa kaunti ya Nyandarua Kaba Methu, seneta wa kaunti ya Murang'a pamoja na viongozi wengi. Na wakiwa upande wa kaunti ya Embu, Kaba Methu ama ukipenda John Methu, seneta wa kaunti ya Nyandarua aliweza kumwimbia William Ruto yote yawezekana bila William Ruto. Huu ndio ule wimbo ambao William Ruto aliweza kuutumia mpaka kuweza kuhakikisha kwamba anamzamisha Uhuru Kenyatta kisiasa eneo la Mlima Kenya. Huu ndio wimbo ambao William Ruto aliweza kutumia kwamba yote yawezekana bila Uhuru Kenyatta na kuweza kuhakikisha kwamba Wakenya wanamchukia Uhuru Kenyatta na kuweza kumpenda yeye. Yote yawezekana bila William Ruto.
Yote yawezekana, yote yawezekana, yote yawezekana, yote yawezekana. Aende asiende, aende asiende.
Siku ile ulichaguliwa kuwa rais wa Jamhuri ya Kenya, ulipata Kibaki amefanya masomo ya bure, Uhuru Kenyatta akatusaidia ya secondary imekuwa ya bure. Wewe William Ruto, inawezekana watu wanakuadvise ni watu kama Oscar Sudi, mtu ya class 3, mtu anaitwa Farouk Kibet, mtu ya class 4. So wewe hauoni hata ile mtu yenu ya hapa anaitwa Mundege, sijui class ngapi? Class ngapi? Class ngapi? Class ngapi? Nyinyi ndio mnamjua class ngapi? Aliachia class ngapi? Class ngapi?
Nyinyi mnajua vizuri Mwai Kibaki alianzisha masomo ya bure. Mwai Kibaki alipatia watoto wetu masomo ya bure. Uhuru Kenyatta akakuja akapeana madarasa. Yule Moi alipeana maziwa ya bure. Lakini Ruto sasa amefika kwa chakula ya watoto, anataka kukula mpaka chakula ya watoto. Sisi tumeambia William Ruto kwamba hakuna mambo ya kutoa free primary and secondary education. Kama wewe ni mwanaume William Ruto, ukijaribu kugusa pesa ya free primary na free secondary education, sisi tumesema tutaweka watoto wa shule wafanye maandamano, wakuwe mbele, tuende State House, tutoe yeye katika State House.
Vile vile Gitonga Mukunji hakuweza kuachwa nyuma mahala ambapo aliweza kushambulia serikali ya William Ruto na kuweza kushambulia serikali ya kaunti ya Embu ambayo inaongozwa naye Mama Cecily Mbarire kwa kuweza kutumia maafisa wa polisi kuhangaisha wale wote ambao wanapingana na Mama Cecily Mbarire. Kulingana na Bwana Gitonga Mukunji, anasema kwamba serikali ya Mheshimiwa Ruto imeweza kuamua kutumia maafisa wa polisi vile vile kuweza kuwashambulia na kuwanyorosha wale ambao wanapingana na serikali. Lakini inaonekana kwamba William Ruto ameweza kupata kiboko chake. Hawa vijana ni moto. Hawa vijana ni moto wa mkaa. Ni moto wa mkaa, hawaendi kutulia hivi karibuni. Wanazidi kuwasha moto eneo la Mlima Kenya, na wote wanajua kwamba eneo la Mlima Kenya linabeba kura nyingi sana. Na hili eneo ndilo ambalo liliweza kuhakikisha kwamba wanamchagua William Ruto kwa wingi, na hili eneo ndilo kusema ukweli waliweza kumpea William Ruto kiti cha urais na mikono miwili. Kwa asilimia 87 waliweza kumpea kura kutoka eneo la Mlima Kenya. 87% walimpigia William Ruto kura. Jinsi ambavyo mambo yamekuwa eneo la Mlima Kenya, ground imeweza kuteleza, sio Kiambu, sio Nyeri, sio Murang'a, sio Kirinyaga, sio Meru, sio Embu, sio Laikipia, sio Tharaka Nithi. Kaunti sio Nakuru, kaunti zote za Mlima Kenya zimeweza kuteleza. Sioni William Ruto akipata hata kura 2000 kutoka eneo la Mlima Kenya. Sikiliza Gitonga Mukunji akimshambulia Rais Ruto moja kwa moja na akimnyoa bila maji.
Wewe rais, umeamua kuua vijana wetu, umeamua kumaliza Gen Z, umeamua kuabduct Gen Z. Sasa umefikia young leaders of the nation. Mtu kama Mukunji, chairman wa Young Members of Parliament, wewe unataka nini na vijana wadogo wale ulikuwa unaita mahasla, wale ulikuwa unaita utawafanyia kazi, wale mama mboga ulikuwa una point. Wewe unataka nini? Kwa sababu kazi yako ni kuua vijana na kunyanyaza viongozi wao. Aende asiende? Aende asiende? Wangapi wanasema aende, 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 aende? Mnasema aende? Mnasema aende? Aende akwende? Mmefukuza yeye Embu? Embu mmefukuza yeye? Wangapi wamefukuza yeye? Amefukuza yeye, amefukuza yeye. Na awachane na mimi, awachane na mimi, awachane na mimi. Mimi ni kijana mdogo, nimeingia uongozi, nataka kupanda ngazi, siku moja nikuwe rais wa Kenya pia. Ukweli ama si ukweli? Ukweli si ukweli? Watu ya Nduthi mpo? Jeshi ya Nduthi mpo? Tutasimama kidete, hatutatishwa, tuko pamoja. Watu ya Beba mpo? Nimesikia huku watu wa Kanjo wanaua watu ya Beba. Nimesikia huku vijana wanapigwa, wanasimama ile wakati wameniweka korokoroni, wanaanza kunyanyasa watu ya soko.
Wasijaribu hiyo maneno. Mukunji amerudi, yako ground na hakuna mtu mwingine ataguzwa.
Viongozi wengine vile vile ambao walikuwa wameandamana na viongozi hawa kuelekea kwa ziara ya kuweza kumkaribisha nyumbani Gitonga Mukunji baada ya kuweza kuteswa na serikali, haswa baada ya serikali kuweza kumtuhumu kwamba alikuwa na anawalipa vijana kuweza kuandamana kipindi cha maandamano ya Sabasaba na kuweza kuandamana kukataa serikali ya Mheshimiwa Ruto. Walikuwa na maneno makali, maneno ambayo yako na maneno ambayo ukiweza kuyalinganisha vizuri unaweza ukasema kwamba ni kisu ambacho kimeweza kunolewa kuwili kutoka upande huu na kutoka upande ule. Maneno ambayo yalikuwa yanamtia William Ruto na serikali yake machungu, kumaanisha kwamba viongozi hawa wameweza kuamua kwamba hawataweza kumpembeleza William Ruto. Viongozi hawa wengine wote wameweza kujitolea kwamba ni heri waweze kufungwa jela, ni heri waweze kuteswa na serikali, lakini William Ruto akuwe a one term president. Je, hilo litawezekana?
Embu oye! Maneno yangu ni mawili na mimi nimefurahi.
Sana kupatana na nyinyi watu ya Embu, na mmetokea.
Iko kuna Kasongo hapa, aende asiende, aende asiende. Jambo la pili,
Mimi nataka niwashukuru sana watu ya Embu. Wewe William Ruto, wacha tukwambie William Ruto, tunakuheshimu lakini hatukuogopi. Tunakuheshimu lakini hatukuogopi. Hawa vijana unatesa hawa. We William Ruto, we na ndũĩ kũndũ gũtũtwara nĩguo kana tiguo? Aende asiende, aende asiende, hatukuogopi, tunakuheshimu. Embu oye! Embu oye! Huyo Rigathi Gachagua ambaye ulifukuza kwa kiti, wewe William Ruto, wewe siku ile ulitaka mwanaume kamili ya kusimama na wewe, mtu alikuwa hapa wa kusimama na wewe, alikuwa anaitwa Rigathi Gachagua, niguo kana tiguo? Kama tulikufanya mkubwa, hata Rigathi Gachagua tunaweza fanya yeye mkubwa, niguo kana tiguo? Kwanza huyo ni sawa sawa, anaongea lugha yetu. Hapana, wewe ulikuwa unadanganya sisi. Ukikuja hapa Embu unatuambia mwathani agoco, ati Ngai ni mega hende ciothe, kwenda huko na hiyo. Embu oye! Embu oye! Kwenda huko na hiyo mwathani, kwenda huko.
Yote yawezekana, yote yawezekana, yote yawezekana, yote yawezekana. Aende asiende, aende asiende.
Mimi nilifikiria ni Murang'a tu anasema one term. Ati mnasemaje? William Ruto mwizi, muuaji, aende asiende, aende asiende.
So wapenzi watazamaji, ni kipi ambacho tumeweza kukiona na kujifunza kutoka kwa hizi kanda za ziara ya viongozi wa DCP, viongozi vijana kutoka eneo la Mlima Kenya ambao walienda kumwakilisha Rigathi Gachagua kwenye ziara ya kumkaribisha nyumbani Gitonga Mukunji, mbunge wa Manyatta, baada ya kuweza kukamatwa na kuteswa na serikali na kufungiwa kizimbani na kufungiwa korokoroni kwa kile ambacho walikuwa wanamtuhumu kwamba aliweza kutumia hela kuweza kumobilize vijana kuandamana na kukataa serikali ya Mheshimiwa Ruto. Kama wewe ni mgeni, please piga subscription, like video, tuweze kuangazia haya ambayo yaliweza kutendeka kutoka eneo la Embu, mahala ambapo watu waliweza kufurika kama nzige, mahala ambapo wananchi wanajitokeza kwa wingi sana kuweza kutuma ujumbe kuelekea kwa serikali. Just imagine, these are junior leaders. Hawa ni wadogo wa Rigathi Gachagua, lakini wananchi wanajitokeza kama nzige, wananchi wanajitokeza kama siafu, wananchi wanajitokeza kwa wingi. What about Rigathi Gachagua akiwa? What about kampeni zikianza? What will happen? That is what I'm asking. Kampeni zikianza, what will happen? Tumesalia na miaka miwili tuende uchaguzi, lakini wananchi wanajitokeza kama nzige. Kama wewe ni mgeni, wacha tu niweze kukuomba kwa moyo mkunjufu, piga subscription, Like video, bonyeza kengele, kisha fanya hivyo utakuwa umechangia kwenye ukuaji wa hichi kituo nambari 1 cha Kenyan Media. Wewe ndiye tajiri wangu, wewe ndiye tajiri wa hichi kituo, na wewe ndiye unajenga kituo hichi kwa mikono miwili kutokana na ile support ambayo unatupea. Kile ambacho naomba ni Mwenyezi Mungu aweze kukulinda na aweze kukuneemesha na aweze kulinda familia yako. Hilo ndilo ombi langu. Karibu tusonge mbele. Ni kitu gani ambacho tunajifunza ama ni kitu gani ambacho tumeweza kuona kutoka kwa hii ziara? Number 1, Mount Kenya has decided that they will not vote for William Ruto. That is a clear message. Mlima Kenya wameweza kuamua kwamba hawataweza kumpigia tena William Ruto kura katika uchaguzi wa mwaka 2027. Walimchagua kwa asilimia 87, lakini hata asilimia 0.5 hataweza kupata katika uchaguzi ujao. Kwa nini? Number 1, William Ruto ameweza kusaliti eneo la Mlima Kenya. President Ruto has betrayed the Mount Kenya people. Kivipi? Aliweza kumuondoa Rigathi Gachagua mamlakani, ameweza kuongeza ushuru, hakuna kazi ambazo aliweza kuahidi wananchi, hajaweza kumaliza barabara ambazo aliweza kuahidi wananchi, pamoja na mambo mengine. Viongozi wanafutwa kazi kutoka eneo la Mlima Kenya. Hiyo ndiyo kusaliti eneo la Mlima Kenya. Huko ndiko kusaliti eneo la Mlima Kenya, na hawataweza kumsikiliza tena. Umesikia Kabametu anasema kwamba William Ruto alikuwa anakuja Mwathani agoshwa kwenda huko, na akamwambia hivyo. So tumeweza kuona kwamba mlima wameamua kwa sauti moja, hawataweza kumpigia William Ruto kura. This is Mount Kenya East ambao Bwana Ruto anataka kugawanyana, eti kwamba Kindiki anatoka Mount Kenya East waweze kumsikiliza. Number 2, kitu ambacho tumeweza kuamua ama tumeweza kukisoma kutoka hapa, viongozi kutoka kwa chama cha DCP wanaweza wakawasha moto hata kana kwamba Rigathi Gachagua hayupo. Just imagine, this is the deputy party leader Cleophas Malala and some members of DCP wanavuta umati mkubwa kiasi hichi, kumaanisha kwamba wanaendeleza agenda ya one term, kumaanisha kwamba wanaendeleza agenda ya Ruto must go. What about Rigathi Gachagua akiwa nyumbani? So kitu ambacho nimeweza kukisoma ni hichi: viongozi wa DCP wanaweza wakapiga kampeni bila ya Rigathi Gachagua. Hebu niulize, ni viongozi wa gani katika chama cha ODM wanaweza wakapiga kampeni kueneza injili ya chama cha ODM kama Raila hatakuwa pale mbele aweze kuonekana? Unajua Raila ndiye nguvu ya chama cha ODM. Siku ambaye ataondoka kwenye uongozi wa chama cha ODM, ODM itakufa. Hakuna siku ambao wananchi watasikiliza kile chama. Just imagine Gachagua is not there, but some junior members, some junior leaders in DCP wanaweza wakaleta watu wengi kiasi kile. Wameamua kwamba injili ya one term lazima isonge mbele kumwakilisha Rigathi Gachagua kipindi ambapo yuko Marekani. Namba 3, kitu ambacho nimeweza kujifunza, viongozi imefika mahala ambapo hawaogopi rais. Hapo nyuma ilikuwa cheo cha urais ni cheo ambacho kinaogopewa sana na hakifanyiwi mzaha, lakini serikali ambayo iko mamlakani imeweza kufanya mpaka cheo cha urais hakina ladha yoyote, cheo cha urais hakina heshima yoyote. Viongozi wanaweza wakasema chochote kuhusu kiongozi wa taifa. Kwa nini? Kiongozi wa taifa hawasikilizi wananchi. Kiongozi wa taifa huwa anawatesa wananchi. Kiongozi wa taifa anafanya mambo bila kuweza kuwashirikisha wananchi. Unapata kwamba hasira ya Wakenya Imeweza kupanda na hakuna siku ambayo wataheshimu serikali ama cheo cha urais. Kitu kingine ambacho nimeweza kukiona hapa, Wakenya wanasubiri tu tarehe ambayo itatangazwa kwamba sasa ni wakati wa kupiga kura na waweze kuamka wabadilishe hii serikali. Kama wangekuwa na uwezo wangebadilisha hii serikali hata sasa hivi, lakini wanasubiri tu kipenga cha mwenyekiti wa tume ya IEBC. So tukimalizia, ushauri wangu bado ni ule ule. Tukielekea kwenye uchaguzi wa mwaka 2027, kipindi cha kupiga kura, beba vitu viwili: kitambulisho kikuwezeshe kupiga kura. Namba 2, akili iweze kukuwezesha upigie kiongozi mzuri kura ambaye atawajali wananchi, ambaye hataweza kuwatesa wananchi, ambaye hataweza kuvuruga elimu, ambaye hataweza kuvuruga kitu ambacho kinaitwa afya. Sijui wazo lako ni lipi?